Tayari tumebakisha masaa machache sana kwenda kushuhudia fainali ya Mapinduzi Cup, bingwa mtetezi Mlandege akimkaribisha mnyama Simba. Ni bato kubwa kutoka Tanzania visiwani na Tanzania bara, lakini nao wanyama hapa, nikisema wanyama maana inamaanisha mashabiki wa klabu ya Simba, mikapyenga mikali, micheni cheni, kama DOTO MAGARI, lakini pia mijezi mikali, lakini chini wamepiga maduli mandula makali ama maduki makali, jizi mninginio, mambo mazuri inaonekana kabisa. Hao wamekuja kutoka Dar es Salaam, wana jambo lao. Bwana, kwanza tunaanzia upande huu.
Ndio.
Master kabisa, nataka uniambie jina lako nani, umetokea wapi katika nchi hii ya Tanzania?
Sawa, mimi naitwa Fadhili Manula na natokea Temeke Mikoroshini. Nimekuja kuangalia mechi ya Simba Sports Club.
Hey.
Yeah.
Bwana kutoka TMK, maandishi matatu hawa, yani hawa Kibaka anapiga ngumi anaweza kukuua. Sasa master, hii fainali ina mambo mengi sana.
Ndio. Sawa sawa.
Baadhi ya Watanzania visiwani huku ama huku Zanzibar ama hapa Unguja wanasema kwamba kombe linabaki Kizimkazi.
Ndio.
Safari hii kombe alivuki maji. Kwamba Mlandege bingwa mtetezi anampiga na Simba vile vile.
Maneno yapo kila sehemu. Maneno yangekuwa yapo yanaumiza, basi na imani watu watushaumia. Lakini hayo mazungumzo yanazungumzika tu. Ila si mashabiki wa Simba kutoka Dar es Salaam, sisi tumekuja kubeba ndoo.
Nyinyi mmekuja?
Kubeba ndoo.
Wenyewe hataki.
Watakubali.
Watakubali vipi yeye?
Yaani watakubali wenyewe watasema bwana sawa, chukueni muende nalo.
Wanasema nyinyi hamjui hata mitaa. Yaani wao ndio wanajua mitaa ikoje huko. Yaani unaingilia wapi, unatokea wapi? Nyinyi kule Dar es Salaam si mna njia mbili za kuingia Benjamin Mkapa, wao wana njia zaidi ya 4 huko.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanajua nini cha kufanya.
Na sisi wenyewe kutoka Dar es Salaam tuliwakabidhi watu wa Simba huku kwao. Tuliambia timu yenu hiyo, watoto wenu hao, vijana wenu hao, tunawaachia. Nyinyi ndio kila jambo mnalitekeleza nyinyi. Na kweli nao wamechukua timu. Leo tunacheza finali. Kwa hiyo wameikubali. Kwa hiyo sasa hao vinjo wanataka kupita wao au ndio tunataka kupita sisi, sisi tayari tushazitambua na tushaziona na tushapita na ndio maana tupo hapa finali.
Na mshapita.
Kwa hiyo sisi jukumu letu kuja kuchukua ndoo tu.
Msimu uliopita hii jezi ya Yanga hii. Hii si Yanga hii?
Hii Yanga
Njoo hapa. Njoo, njoo tie.
mimi nachukua tiketi.
Oh, unaogopa? Mbona muoga? Ah, unaogopa huko?
Hao wananiheshimu sana hao.
Oh? Sasa bwana jamaa kalamba reli kakimbia.
Yule kitambo tu. Kitambo tupo Dar es Salaam yule. Hayupo muda mrefu sana yani. Kwa hiyo hana mbio pale.
Ana mbio.
Hana mbio. Akwambia tumeogopa, tumeona zile tano ziweze kauli kwa spidi kali. Au sio mafala.
Wakatangulia wako pale.
Umeona walichungulia mbali.
Walichungulia Yanga. Wakaona moto Benchika ya nini?
Sio kweli. Yaani nini, ngoja sisi tuondoke. Walibeba mabegi yao, kuna mabegi yao mengine hadi waliyasahau kwa uzito uliokuwepo.
Acha msiara. Wanakimbia.
Wanakimbia.
Wewe unataka uniambie kwamba Simba ya Benchika ilikuwa inaweza kulipa goli 5 hapa zile za Dar es Salaam?
Kwa natia saba pale.
Wewe.
Saba ziko napigwa.
Wewe.
Haki ya Mungu.
Wewe.
Saba ziko zinapigwa.
Yanga alikuwa anaogelea 7 hapa da.
Nakwambiaje alikuwa anapigwa saba na ndio maana akakimbia mapema.
Kwa Yanga amesoma Cuba
Aha, sasa kuna sio mafala, ndio maana kwamba wale sio mafala.
Wamechungulia.
Wamechungulia kona ngoja tukaushe kwanza.
Wakaona mkono na goli 2.
Kwa sababu wewe unaona APR wamewapiga tatu.
Na No.
Na kati sio APR kwa natoba sisi kwetu nani sare na Funyolo kwa nalazimisha sare.
Sasa. Okay.
Lakini tukamwambia ngoja kwanza tuje tupambane afu tutakuja kuona kana mziki mbele.
Nitakurudia. Mwanangu, tulia hapa hapa. Mwanangu, jina lako nani na wewe unatokea maeneo gani ya nchi?
Mimi naitwa Stamala Wajada, natokea Temeke Mikoroshini, mzee wa kudele kudele, mwendo wa ling'ang'a, mkojo wima.
Ndio yule nilokuambia. Yaani huyu leo kavaa tungo za sikukuu. Kwa hiyo bwana, mzee nini?
Mzee wa kudele kudele, mkojo wima.
Hivi kudele kudele ni nini? Yaani kudele kudele. Naisikia sana Dar es Salaam hii.
Kudele kudele kama mchaka mchaka fulani, mshike mshike fulani, msukume msukume fulani, mpeleke peleke fulani, mlazimishe mlazimishe fulani hivi.
Wacha we. Wacha wewe. Wacha we. Ndo kudele kudele.
Kudele kudele.
Mwanangu kudele kudele. Yaani tulazimishe hii. Muda mbaya.
Hamnaga ubishi, hamnaga ubishi.
Mkojo wima.
Mkojo wima yani unapita unamwaga tu unaondoka yani. Ndio kama tulivyokuja leo.
Mkojo mbona wima? Kwa hiyo mwambie uko kazini. Sasa bwana mzee wa mkojo wima, msimu uliopita hapa hapa, lakini uwanja kuwa mpya, Mlandege alimpiga Simba goli 1-0 nusu finali. Akaenda finali na Singida akajokotea dodo. Mlandege wanaamini upepo bado upo kwao. Wewe ukitizama Simba yako ya Benchika finali mpo Mapinduzi Cup, unaona nini leo saa 2 usiku?
Yaani mimi kitu ambacho nakiona ni kuchukua kombe kulingana na timu ambayo tuliokuwa nayo na kocha tuliokuwa nayo. Manake sisi hapa hatujaja kupoteza kitu chochote. Sisi hapa tumekuja kuchukua kombe turudi zetu Dar es Salaam. Hicho ndio kitu kilichotuleta. Yaani kama watasema mwaka jana ilikuwa hivi, tulikuwa hatukuwa na Benchika. Kama walisema mwaka jana ilikuwa hivi, hatukuwa na Onana. Kama walisema mwaka jana ilikuwa hivi, hatukuwa na Lakidi pale golini Ayubu. Sijui unanielewa vizuri. Tuna watu ambao hata wewe mwenyewe ukiwaangalia tu peke yake confidence inapotea. Na ndio maana ukaona hata majirani wakaona ngoja tukate kamba mapema tuelekee Nyumbani, kwa sababu huku tulikokuja sehemu tofauti na mazingira ambayo sisi tunayafahamu. Kwa hiyo hichi ninachokwambia mimi wewe baki nacho kwamba si leo tumekuja kuchukua kombe. Yaani hatujaja kuja kufanya kitu chochote. Mtu akija na historia mwaka jana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, si mwaka huu tumekuja kuchukua kombe. Na ndio maana tumekuja kikamilifu zaidi. Hatujamwacha mtu ambaye ameachwa katika nafasi ya Simba basi yupo katika majukumu mengine ya kimataifa.
Sasa kuna kitu nataka wewe unieleze. Wanasema ukichukua tu Mapinduzi Cup uchukue ligi. Na nyinyi mpo wapi leo? Mnataka kombe mchukue Mapinduzi mkakose ligi? Au nini unakisema kwenye hii? Hii logic inasemwaje semwaje hii? Na mifano mingi inatajwa bwana, hamna alichukua mara mwisho ni 2007 alichukua Yanga akachukua na ligi, baada ya hapo kutoka 2008 mpaka leo. Na sio bara, hata timu ya Zanzibar ikichukua haichukui ligi ya kwao.
Sisi tukiwa kama Simba Sports, historia zipo kwa sababu ya kuvunjwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kuvunja historia kwamba ukichukua Mapinduzi hautochukua kombe la ligi kuu. Sisi tumekuja na principle mpya ambayo tokea season inaanza tulishasema sisi tukishiriki hata katika kikombe cha kugombea jogoo ambaye ni kuku na shilingi 20,000 juu, sisi tutapambana kadiri ya uwezo wetu tuweze kuchukua hilo kombe. Manake principle yetu mwaka huu sisi hatuachi kikombe bro.
Hadi kombe la mabingwa barani Afrika linakuja.
Ilitakuja hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa dua tu. Hivyo.
Kule kimataifa kikubwa dua, hapa leo mnashinda. Hapo kusema dua hapa.
Yani kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu na kule ni kombe la wakubwa. Huku sisi tumekuja uhakika mwingi tumekwambia kwamba lazima sisi tuchukue kombe. Haya mambo mengine utajua wewe baadaye.
Kule dua kidogo tuongeze dua kule.
Kule kidogo na dua na fataha inahitajika kwa sababu kule wakubwa watupu tupo tunafahamiana.
Ubani ubidi uishe. Yanga kule kubwa, Simba kubwa, kule pagumu.
Sasa katika mazungumzo ambayo umezungumza sasa unaelekea kuyaharibu hapa.
Au kubwa au wakubwa kule kwa wachache. Mpaka mnaambia wewe unataja kule wakubwa wote.
Wako wachache.
Sasa mimi nikataja na wakubwa waliopo kule.
Ili uwapate wakubwa, hatua inayofuata.
Robo finali.
Yes, yani hapo ndo utakuja kujua nani mkubwa, nani mdogo.
Wale 8 tu wa Afrika.
Hichi ninachokwambia bakisha katika memori yako ya kichwa, sihitaji nikulazimishe. Nafikiri hayo maneno niliyokupa leo yatakusaidia katika hatua inayofuata tukijaliwa uzima.
Bwana Master.
Yes brother.
Hapa bwana leo panalalamikiwa sana waamuzi.
Waamuzi.
Kwamba mechi yenu ile na Singida ile haikuwa kona ile. Lakini mechi ya Mlandege na APR pia kwamba Shibobo alifunga goli watu wakaua. Na sasa leo mmekutana wenyewe wawili. Lawama za waamuzi unaonaje? Kweli waamuzi wafanyi haki, sio hawatendi haki wenyewe tu, au kuna namna ambavyo kuna pressure wanaipata?
Waamuzi ni binadamu na binadamu mara nyingi sana kukamilika 100% sio kweli. Atakamilika nusu na nusu itapotea. Kwa sababu kuna mipira miwili ya penalty box ile ya kushika ile referee kaondoka nayo. Lakini kwamba yeye alichokiona kwamba kuna makosa mengine yanafutika kwa sababu je, kupiga kona sio ndo kufunga goli. Kwa hiyo kupiga kona kwamba watu wakagombanie, kuna mabeki pale wa kutoa mpira ndani ya hatari, lakini kuna mafuadi na kuna watu wengine wa kusukuma mpira ndani ya goli. Kwa hiyo kama wao walijisahau, Simba walisukuma mpira ndani ya goli. Lakini kusema refa atafanya hivi, refa anafanya hivi, refa hajakuja hapa kwa sababu ya timu moja. Inawezekana yeye hizi timu mbili zilizoingia hizi hawakuzitaka kabisa, lakini kwamba ilifikia hatua wakubali matokeo, na ndio maana imefikia kwenye nyakati na muda huu ndio tuko hivi finali Simba na Mlandege.
Kwa wachezaji wa Simba ambao wamekukosha sana kwenye mashindano haya. Sawa, inaweza timu yako yote unawapenda, lakini kuna vijana wanasema da bwana kwenye haya Mapinduzi Cup unyamani kuna huyu na huyu wameni surprise ama wameonyesha kitu ambacho tulikuwa tunategemea tukione.
Sawa. Yupo bwana mdogo mmoja tuonana pale. Anafanya matamu. Yeah. Kuna mshikaji tena mwingine japo kidogo na yeye anakuwa anamchelewesha lakini analeta utamu vile vile Miquissone. Analeta utamu.
Miquissone amerudi.
Amerudi kwa sababu anaweza akachukua hata wanne.
Wanne.
Alafu anza akachukua tena akamfuata na golikipa, afu akafuata na wengine, afu akarudi tena akaanza kwake, afu akaenda tena kufunga. Ni uwezo huo anao.
Wanao.
Anao.
Kofia kwa wapi? Bwana vaa kofia yako bwana, nilikuwa na kofia sio ukavunja mwiko bure. Wengine mkoja na vitu nyinyi bwana kutoka bara. Bwana Masai mkoja wa wima.
Auzi Yes.
Wacha mimi nitembee, wacha nitafute hata guest ya kulala, hata guest ya kulala sijui nalala wapi.
Bana poa. Hamna noma mzee.
Sawa.
Mimi naamini.